Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Basi wakati huu nimuite Emi John Kimalo kwa ajili ya lisilowezekana limewezekana. Ongeza makofi wakati hiyo mama anakuja na watoto wake. Tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu, ni vema tumshukuru Mungu pia. Karibu. Haya, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emi Kimaro, nimeokoka na mpenda Yesu. Nina shuhuda mbili ambazo Mungu amenitendea mambo makubwa sana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa kwanza, ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu aliniponya na mapepo ya utambuzi. Tulienda kwenye mkutano mmoja ulikuwa Kinondoni pale. Tulipofika kwenye mkutano, mimi na marafiki zangu tukahudhuria ule mkutano. Tulipewa maji ya kunywa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Siku 7 maji ya upako. Nilivyomaliza yale maji ya upako siku 7 kunywa, ilikuwa mwaka 2010. Nilivyomaliza yale maji ya upako kunywa siku 7, usiku wake nilianza kuomba kwa nguvu sana na kujiona niko wa viwango vya juu. Nikaanza nikikuangalia na kuambia shida yako inayokusumbua.
Umechapwa na mwanaume usiku, mimi nitakwambia kwamba jana ilikuwa kitu fulani ulifanywa hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa ninaambia watu, nilikuwa ninaombea watu, ninaombea mambo mengi. Lolote lile linalokuhusu kwenye maisha yako ninakuambia. Lakini nilipofika kwenye madhabahu hii, yale mapepo yote yalitoka na sasa hivi namtumikia Mungu. Amen.
Haya, ulikuja kujaje huku? Maana ulikuwa kule ukaja huku, kulikuwepo na nini?
Bwana Yesu asifiwe. Hii madhabahu niliipitia kwenye redio ile ya Wapo Radio. Nilisikia kwenye Wapo Radio kuna tangazo lilikuwa linatangazwa hivi, wale wanaozaa mapooza na wanaozaa kufa kufa waje. Na mimi pia nilikuwa na changamoto hiyo. Lile tangazo lilikuwa linanihusu mimi. Nimezika mtoto wangu wa kwanza wa kiume, nimezika mtoto wangu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kupitia madhabahu nilipata watoto wangu ndo kama hawa. Na
Ulikuwa umezika watoto wangapi before?
nimezika mtoto wa kwanza wa kiume, nimezika mtoto wa pili wa kike, nimezika mtoto wa tatu wa kiume. Lakini kwenye lile tangazo Mungu amenipa watoto hawa hapa.
Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Alikuja mwaka 2011. Kwa baada ya hapo kulitokea nini? Hao watoto wamewazaa siku moja wote hao?
Hapana. Huyu mmoja mwaka 2013 anaitwa Eunice.
Anaitwa nani?
Alice mwaka 2016. Alvin mwaka 2023.
Makofi ya shangwe na vigeregere.
Amen. Amen.
Okay, anayekutazama na anayekusikiliza kwenye radio na kwenye television unamwambia nini kuhusu Yesu huyu?
Yesu ni mzuri sana. Hapo ulipo uko sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Upo sehemu salama. Usiondoke, jibu lako liko hapa hapa kwa Mchungaji Florian Katunzi. Usihangaike. Usihangaike na maupako, usihangaike na maji ya upako. Upako uko hapa hapa. Amen.
Weka makofi ya shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatukia kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Huyu mama ni Assemblies of God. Kwa baba yake mzee wa kanisa, mama yake mzee wa kanisa uko Moshi. Lakini alipoingia ndani ya jiji la Dar es Salaam akakutana na wagawa maji, akakutana na wagawa sabuni, akakutana na wagawa mafuta, wakamgawia akanywa siku 7, akawa nabii wa uongo. Kwa kilichomvaa huyu, walipiga kipawa chake wakamvisha kipawa kingine. Kwa yeye akawa anaona, akawa na pepo la uaguzi. Utalisoma Matendo ya Mitume 16. Lilikuwa kwa kijakazi mmoja. Akamwambia Paulo na Sila, akasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema. Hakusema uongo, lakini nguvu aliyokuwa anatumia ni nguvu ya mapepo. Kwa alipokuja mahali hapa, sisi hatuangalii umekujaje, tunamuita mkaguzi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni wa kweli.
Amen. Amen.
Kwa katika watu ambao Roho Mtakatifu aliwanasa ni huyu. Kwa hiyo akanaswa, piga pepo, kumbe wakasema wenyewe. Nakumbuka kwamba alikuja mwenyewe kwenye mkutano wetu, katukubali mwenyewe, tumempa cha kwetu, tumechukua cha kwake. Kwa tumepambana kumvua hiyo roho. Kwa hiyo kama wewe unapendwa kutabiriwa, si kwamba umevaa nguo gani ya ndani, umepigwa na mume wako kwamba ni unabii, huyu ndiye alikuwa anayafanya hayo. Lakini ashukuriwe Mungu, leo anamsikia Mungu wa kweli na Mungu amemsaidia.
Amen.
Kwa kipawa chake kilikuwa kimepotea, Mungu amerejesha. Alikuwa anaimba, wakapiga kuimba, sasa ataanza kuimba tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Alikuwa na vitu Mungu alimpa, wakaviua, wakampa vya kwao, akawa kasha. Lakini Mungu ni mwaminifu.
Kwa tunapokuambia achana na maji, achana vitambaa, achana sabuni za upako, yuko mwenye upako, ni Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni maji yaliyo uzima.
Amen. Amen.
Kanywa maji akupata watoto, kanywa maji akaambuliwa matakataka.
Amen. Amen. Amen.
Lakini Yesu asiyegawa maji, Yesu asiyegawa upako, Yesu ndiye upako wenyewe, Yesu ndiye maji ya uzima.
Amen. Amen.
Leo mama kabeba watoto wake.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen. Amen.
Kwa na wewe kama ni shabiki wa maji, habari ndiyo hiyo, kunywa ufe. Kwa leo nimemwambia alete watoto wake, tuwaweke wakfu mbele za Bwana, na Mungu ni mwaminifu. Simama kanisa zima, tuweke watoto hao wakfu. Sogeni wanangu. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako ya thamani, mtumishi wako namuweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu uliyemuita na uliyemchagua. Leo hii nasimama tena mbele zako. Namuweka wakfu, naweka na wakfu watoto wake. Namuweka wakfu, naweka wakfu na mme wake. Namweka wakfu, naweka wakfu na kazi zake za mikono. Bwana uliyeondoa kufa kufa juu ya mwanamke huyu, nami naita kipawa chake akitakufa, nami naita karama yake haitakufa. Chochote walichomtupia cha kumfisha, Baba umekiondoa. Nami nakurejeshea karama, nami nakurejeshea kipawa, nami nakurejeshea nguvu, nami nakurejeshea mamlaka ya kimungu ikawe ndani mwako. Baba, kupitia maombi haya, kama yuko mtu yoyote aliyehudhuria kongamano hili ambaye kipawa chake naye kiliibiwa na hao manabii wa uongo, leo ninatuma moto wako Roho Mtakatifu. Yeye aliyeibiwa kipawa, leo naita kipawa chako. Ulikuwa na macho ya rohoni wakayaiba, macho yako na yarejesha. Ulikuwa na kipawa cha kuimba, kipawa cha kuimba. Wako watu wanaimbia disco na tarabu, piga kelele, pepo achilia. Inua mikono. Yuko mtu alikuwa na macho, Mungu alikupa macho, ulikuwa unaona. Mungu alikupa masikio, ulikuwa unasikia. Ulipoenda kwenye madhabahu zao, wakayachukua macho yako, wakakupa macho yao. Yale macho ya rohoni yaliyofishwa hapo ulipo na yaita. Ulikuwa na nguvu ya maombi ndani mwako, imepigwa, huwezi kuomba tena. Leo narejesha kipawa cha maombi. Yeye aliyeibiwa kipawa, ninakuapisha hapo ulipo. Umefungwa kwenye madhabahu za giza, piga kelele, mwachilie huyo mtu. Ninaiapisha madhabahu. Ulipoenda wamefisha kipawa chako, leo napiga kuzimu ikuachilie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yuko mwingine kule, inua mikono yako ukiwa umekaa. Watu wabaya, watu wabaya, watu wabaya walikamata mikono, watu wabaya wamekamata uchumi kwenye mikono yako, wamekamata uchumi wa familia yako. Kipawa chako leo nakirejesha, kipawa chako leo nakifungua. Naita kipawa chake, naita kipawa chake. Walisema huyu mtoto tuwarabakosa, waliweka mapoza kwenye ufalme wako, waliweka mapoza kwa watoto wako. Leo naita tena, leo naita tena, leo naita tena, leo naita tena. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Kila aliyeuzwa, kila aliyeuzwa kipawa chako, ulikwenda kwenye madhabahu za wachawi na waganga, kinarejea sasa na kurejeshea kipawa. Kipawa chako kinarejea sasa, kipawa chako kinarejewa sasa. Walikamata nafsi yako huko Iringa, huko Tanga, huko Mbeya, huko Mwanza, napiga sasa wakuachilie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila nafsi yako ilipokamatwa leo na kurejesha kwa Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ulikofungwa leo unatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi yako inarejeshwa kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, Mungu arejeshaye kipawa chako leo kinarejeshwa, kipawa chako leo kinarejeshwa. Uliuzwa, wanatumia karama yako, leo narejesha kwako. Hakutatoka kufa kufa ndani mwako tena, wala mapooza hayatakuwa kwako, kwa jina la Yesu. Sitauzwa, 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 wala uzao wangu hautauzwa tena. Leo hii kwa damu yako nainua kipawa, nainua kipawa, najiweka wakfu mikononi mwako. Kila mmoja aseme amina. Shangilie Bwana kwa makofi. Kama uzai unazaa kufa kufa, unazaa mapoza, shika madhabahu, shika madhabahu, shika madhabahu, shika madhabahu, boom, shika madhabahu. Rabakatakaraba. Kanisa zima inua mikono, inua mikono sasa, inua mikono sasa, inua mikono sasa. Yandaraba kanaba. Baba, nakataa roho ya kufa kufa, roho ya kuzaa mapoza, tunaikataa sasa, inaikataa sasa, unaikataa sasa. Tunaondoa roho ya kufa kufa, tunaondoa roho ya kufa kufa, tunaondoa roho ya kufa kufa, haitakaa kwako. Roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza haitakaa kwako. Inua mikono, riakasaka bako. Roho ya kufa kufa walikutupia na kuzaa mapoza, piga kelele, muite Yesu akusaidie leo. Tunakata uchawi, unaondoka sasa. Roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza leo tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Pepo ondoka, uliyekaa kwenye kizazi, pepo ondoka. Unayekula watoto, unakula mimba, weka kwenye viuno, weka kwenye kizazi, pepo ondoka. Wewe choka, tunakupiga, piga machoka yao, unaondoka leo. Wewe jini dume, wewe jini jike, uliyemuoa huyu, ulisema ni mke wako, unazaa naye, toka jini, jini mke, jini mme, unanyongwa, tunakuharibu. Wewe jini Subiani Konji, wewe Makata, wewe Anzura, wewe Jabari, na kupiga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Riakasakarama, roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza inaondoka kwako, tunaiondoa leo. Huo mzimu wa shangazi, huo mzimu wa bibi unaopakata watoto usiku wa manane, leo tunaukatilia mbali. Roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza inaondoka, hautazika tena, anaondoka. Pepo aliyekaa kwenye kizazi leo anaondoka, leo anaondoka, fyatuka kama umeme kwa jina la Yesu. We pepo unaondoka, unaweza kufa kufa, unayekaa ndani ya tumbo, tumbo la mwanamke huyu linatakaswa, hautazika tena, hautabeba hasara. Pepo ondoka kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya kufa kufa, piga kelele, mlilie Bwana machozi, inua mikono yako kwa jina la Yesu. Pepo kuzimu ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia tumbo la mwanamke huyu lisizae kufa kufa, usizae kufa kufa wala mapoza, hautazika tena. Watoto wako waite leo, ita uhai kwenye tumbo lako, ita uzima, uwe na uzima. Kuzaa kufa kufa kunaondoka kwako kwa jina la Yesu kwenye maisha yako. Mwinulie Bwana mikono, hata kama biashara inakufa, kataa kufa kufa, kataa kuzaa mapoza. Mwambie Bwana kufa kufa kwa heri. Neema yako iwe ni neema kubwa kwa ajili ya watoto watakaozaliwa, kwa ajili ya watoto watakaozaliwa. Ora makoria riandarabakoria, inua mikono yako rekasaka bakosika. Inua mikono kanisa. Kuna watoto na waona wanakwenda kuzaliwa. Narudia Kiswahili, kuna watoto na waona wanakwenda kuzaliwa. Inua mikono yako. Katika ulimwengu wa roho, maisha yako wewe, walikuwekea roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza, na kila ulichokuwa unakifanya kilikuwa kinakufa. Inua mikono, naombea viganja hivyo, kila mtu aliyomo humu ndani, nyosha mikono. Kuna kitu kinakwenda kuzaliwa, kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Kitabu cha Waamuzi 16, Waamuzi 13, Waamuzi 13 mstari wa 12. Manoa akasema, hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa ni wa namna gani?
Na kazi yake itakuwa ni nini? Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akatenda rahajabu. Manoa na mkewe wakaaga. Mstari wa 24. Yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samsoni. Mtoto huyo akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtarakisha, kumtumia katika Maedani na katika Sora na Eshtorosh. Nisikie Bwana anachonihimiza hapa. Wewe ambaye umesumbuliwa na roho ya kufa kufa, kama Manoa alivyofanya, tunakwenda kutoa sadaka ili kile unachotaka kizaliwe kipate kuzaliwa kwenye maisha yako. Kama ni msimu mpya uzaliwe, kama ni biashara mpya izaliwe, kama ni mapato mapya yazaliwe. Hilo ndilo ninaloambiwa sasa. Baba, tunaachilia sadaka zetu kwenye madhabahu kama Manoa na mkewe walivyofanya. Walikuwa wajabeba mimba, wakiwa mbele zako hapo hapo walipoamini wakatoa sadaka. Na sisi maombi haya tunayasindikiza kwa sadaka. Amina. Weka sadaka yako. Damu ya Yesu.
Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa. Niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imenikomboa. Damu, damu ya Yesu, damu imenikomboa. Niliyekuwa dhambini, damu ya Yesu imeniokoa. Damu, damu ya Yesu, niliyekuwa damu, hiyo damu, damu yake Bwana, niliyekuwa hiyo damu. Ametangaza hati ya msamaha kwa wafungwa wapate kuwa huru, kuwaganga moyo wote waliovunjika na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona magonjwa yote. Damu yake iliyomwagika imefuta makosa yote. Damu ya Yesu
Andika somo letu, shinda kushindwa, ili lisilowezekana lipate kuwezekana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi wa 25. Mimi nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 6 tu. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wamepiga Siklagi na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanae na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Inua mikono yako juu. Baba, leo ni siku ya ajabu, unakwenda kutenda maajabu kwa yeye aliyeshindwa apate kushinda, ili yasiyowezekana yapate kuwezekana. Bwana, fungua mlango siku ya leo, tenda makubwa katikati yetu, katika jina la Yesu, amina. Lengo la somo, upate kushinda kutokana na hali ya kushindwa uliyopitia ama unayopitia au utakayopitia. Lengo la somo letu linataka wewe upate kushinda kutokana na hali ya kushindwa uliyopitia ama hali ya kushindwa utakayopitia ama uliyokwisha kupitia. Zote hizo hali zinataka ushinde. Watu wengi wameshindwa kushinda baada ya kushindwa. Matokeo yake wamepoteza hatima zao za kiroho, hatima zao za kiuchumi, hatima zao za kielimu, hatima zao za ndoa, hatima zao za kifamilia zimepotea kwa sababu walishindwa kushinda wakati waliposhindwa. Ukipoteza kushinda wakati wa kushindwa, unapoteza kesho yako iliyofichwa ndani ya kushindwa. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Bwana anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa aliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Maandiko matakatifu yanaeleza wazi wazi kwamba kila wakati ndani ya muda kuna jambo ambalo Mungu amekusudia ulipitie. Kwa hata kama unapitia hali ya kushindwa, haina maana wewe ni mtu wa kushindwa. Kushindwa kwangu leo sio kushindwa kwangu kesho.
Kushindwa kwako leo sio kushindwa kwako kesho. Kukwama kwako leo sio kukwama kwako kesho. Kwa hiyo ili usikwame kesho, lazima ushinde leo wakati unashindwa. Daudi kabla hajawa mfalme alikuwa amejikusanyia askari 600. Watu hawa wakawa chini yake, yeye akawa kamanda wao, akawa train. Tumesoma Samueli wa kwanza sura ya 30. Walipopitia tukio likawa demoralize, likawaondoa motisha ya kuendelea kuwa pamoja. Wakati wameenda kwa mfalme Akishi, wakati wanarudi kwenye ngome yao Siklagi na Negebu, wakakuta mji wao umechomwa, ng'ombe wao wamechukuliwa, wake zao wameondoka, watoto wao wametekwa. Biblia inasema watu wakalia mpaka wakaishiwa nguvu ya kulia. Wale askari 600 wakasema sasa dawa ni moja, tumuue Daudi. Ule mstari wa 6, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6, uandike tena. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana, maana yake akashinda kushindwa kwake. Kujitia nguvu katika Bwana maana yake ni kushinda kabla ya kushindwa. Upo kwenye mazingira ya kushinda, upo kwenye mazingira ya kushindwa, wewe unashinda. Kilichoko mbele yako ni hasara, kilichoko mbele yako ni huzuni, kilichoko mbele yako ni maombolezo, ni hali mbaya. Unatakiwa uone kushinda kutokea kwenye kushindwa. Kwa Biblia inasema Daudi akajitia nguvu. Kwa hapa leo zipo kanuni za kiimani zitakazokusaidia kushinda kushindwa. Kanuni ya kwanza inasema mjue sana Mungu ili ushinde kushindwa kwako. Kanuni ya kwanza, mjue sana Mungu. Ayubu 22:21. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kanuni hii ni ya muhimu sana ndani ya somo letu la shinda kushindwa ili yasiyowezekana yapate kuwezekana. Kanuni ya kwanza, mjue sana Mungu. Kwa mtu yeyote anayetaka kushinda lazima kwanza amjue sana Mungu. Watu hawa 600 walimjua Mungu, lakini hawakujua Mungu sana, isipokuwa Daudi alimjua Mungu sana. Watu hawa 600 walipokwisha kulia, uwezo wao wa kumjua Mungu uliishia hapo. Kwa kuna watu wakipitia mabaya, kuna watu wakipitia mikwamo, kuna watu wakipitia mabaya ama kushindwa, na kumjua Mungu kwao kunaishia pale. Anabadilisha na wimbo, kwa nini Mungu umeruhusu haya? Kwa hapa Daudi akajitia nguvu. Kanuni nasema mjue Mungu sana sana, maana yake ni kipimo. Kwa kuna watu tunamjua Mungu lakini hatumjui Mungu sana. Ukimjua Mungu sana, Mithali moja Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa kushinda kwako kushindwa kunahitaji maarifa ya kimungu. Kuna maarifa ya kimungu hutayapata barabarani, utayapata kumjua Mungu sana. Ukimjua Mungu sana, huu msingi utakusaidia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kumjua Mungu sana kutakusaidia kutimiza hatima yako ya kiroho na kiuchumi. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa unapomjua Mungu sana, maana yake unajua mpango wa Mungu aliyokusudia kwako kupitia hayo mabaya unayopitia. Kwa mabaya unayopitia, kushindwa unakopitia hakubadilishi kusudi la Mungu kwako. Kumjua sana Mungu kutakusaidia uvuke vizuizi vya kiroho na kiuchumi Vinavyokuzuia kufikia hatima yako. Wakati unapokutana na obstacles, kwa sababu unamjua Mungu. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa Bwana hajawahi kusema kwamba wewe na mimi hatutapita kwenye mabaya. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye mikwamo, unakuta hakuna njia, uliokuwa unawategemea wanasema apigwe mawe. Bwana anasema gongo langu na fimbo yangu vitakufariji. Mpendwa, mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ukikataa kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yaliyofichwa nyuma ya lile bonde utayafikia. Usipokubali kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, yaliyofichwa nyuma ya lile bonde utayafikia. Ili ufike nyuma ya bonde, lazima upite bondeni. Kumjua sana Mungu kutakusaidia wewe kushinda kushindwa kwako. Utaweza kukulia hatima yako ya kiroho na kiuchumi. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa tumaini la Daudi halikuwa kwa askari wake, tumaini la Daudi lilikuwa kwa Bwana. Nakumbuka kule Roma kanisani kwangu tulikuwa tunaimba, nilikuwa mwanakwaya. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Wangapi mnakumbuka wimbo huu? Tuimbe kidogo. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana. Tumaini la Daudi halikuwa kwa 600. Na we baba mama, ondoa tumaini kwa wanadamu. Wanaweza kufa, wanaweza kubetray, wanaweza kuchukia, wanaweza kukuonea, lakini tumaini lako likiwa kwa Yesu Kristo, yeye ni mwamba usiotikisika. Ujapopita kwenye bonde, yeye atakuwa na wewe. Ujapopita kwenye mikwamo, yeye atakushika mkono. Yeye ndiyo gongo lako na fimbo lako. Leo mwinulie Bwana mikono, sema Bwana, tumaini langu liko kwako. Sema tumaini langu liko kwako. Wenye imani wapunge mikono yao juu kabisa kabisa. Wale 600 wakati wameokota mawe, Daudi anaangalia tumaini lake liko kwa nani? Akamwambia Abiathari, naomba naivera. Akavaa lile vazi la kikuhani, akayainua macho yake atazame msaada wake unatoka wapi. Baba mama, jioni ya leo usiondoke kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya kushindwa. Baki kwenye kusudi la Mungu, kushindwa na kwenda kushinda. Yeremia 17 mstari wa 8 anasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hutaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala utaacha kuzaa matunda. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukimjua Mungu sana, utashinda kushindwa, ili ufikie hatima yako ya kiroho na kiuchumi nyakati ngumu. Ukimjua sana Mungu utashinda kushindwa, ili ufikie hatima ya kiroho na kiuchumi nyakati ngumu. Isaya 55 Mstari wa 8 hadi wa 11. Bwana anasema mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mawazo yako wewe sio mawazo ya Mungu. Wakati wewe unawaza umeshindwa, Mungu anawaza utashinda. Wakati watu wanawaza wanasema wewe utoboi, Bwana anasema lazima utoboe kwa jina lake. Mawazo ya Mungu si mawazo yako, wala njia zako si njia za Mungu. Kwa usije ukafananisha mikwamo yako na ukamchukua Mungu ukamtia kwenye mikwamo, kwamba kwa sababu umekwama na Mungu amekwama. Nataka nikutie moyo, Mungu wetu hajawahi kukwama na hata kwama. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Mjue sana Mungu. Mstari wa 9. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipusha, hata ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa Bwana Mungu anapolileta neno lake, ndani yake lina maelekezo. Kwa ili ushinde kushindwa kwako, lazima ulifate neno la Mungu na maelekezo yake. Bwana anasema neno langu halitanirudia bure. Si limeshakuja, halirudi bure. Ukimjua sana Mungu kutakusaidia kushinda kushindwa kwako, ili uweze kupigania hatima yako ya kiroho na kiuchumi. Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 18. Mahali hapa utawaona kuna watu wanaitwa akina Tobia na akina Sanibalati. Watu hawa waliposikia wana wa Israeli wanajenga ukuta, wakakusanyika kinyume na wajenzi, wakataka kuwaogofya na kuzofisha mikono yao. Nehemia alipojua kusudi la wale maadui zake, akawaambia waliokuwa wanajenga wajifunge silaha, akaweka walinzi kuwalinda wanaojenga. Lakini ikawa Sanibalati na Tobia na Waarabu na Waamori na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu ilikuwa inaendelea, ya kuwa mahali palipobomoka pameanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Kwa kuna watu wakisikia wewe una mipango, ama unafanya biashara, ama unasomesha, ama unajenga, kuna watu wanaghadhibika japo hela ni ya kwako. Mwanae yuko wapi? Chuo kikuu. Wanaghadhibika. Mwanae yuko wapi? St. Matthew. Wanaghadhibika. Kaendaje? International School. St. Matthews, St. Max. Si bure. Kuna watu walijua wewe huwezi kusomesha mtoto international school, shule za Kiingereza. Walijua wewe ni wa shule zile tulizosoma sisi za umande. Lakini Mungu amekusaidia, umempeleka mtoto kwenye shule zetu, St. Matthew, St. Max, Victory, Ujenzi. Mtoto anapiga kimombo, sio kiaya tu. Kuna watu pale wanaghadhibika. Nami nataka niwaambie mwaka huu acha wajae ghadhabu, tunapasua kwa jina la Yesu. Kwa kuna watu wanakuwazia mabaya tu. Kuna wengine hata ukivaa nguo kabadilisha badilisha, kumetokea nini? Hajafa. Waambie bado nipo. Kwa hawa wanajenga mji wao. Pilipili usiokula inakuwasha nini? Kwa watu wenye roho mbaya wajaanza leo, wapo. Watauliza matokeo ya St. Matthew mwaka huu au St. Max au St. nani Victory ama Ujenzi. Matokeo mwaka huu vipi? I say wamepiga sana. Kuna watu wataghadhibika. Wakwenda kwa waganga wataenda kwa waganga.
Lakini wakati wanaenda kwa waganga, sisi tayari tumeshavaa silaha zetu, tunalinda malango, tunalinda wanafunzi, tunalinda shule zetu, hakuna mchawi kuingia. Kwa wanaokuroga hawako mbali na wewe, wako mtaa wa pili wanaangalia. Ukinyanyua ukuta tu, ukitangaza tu nimepata mchumba, masikio ya ndefu kama ya bonge la sungura hivi, katokea wapi? Anafanya kazi wapi? Ni dereva wa bodaboda au meneja sehemu fulani? Yaani wanawaza wewe utaolewa na bodaboda tu. Nasema mwaka huu mema yatasikika kwenye nyumba yako, mema yatasikika kwenye familia yenu. Watake wastake, anayekwenda kuinua anaitwa Jehova Rafa, Jehova Elishadai. Yeye ni nika ambaye niko. Waache walie, tumaini letu sisi ni kwa Bwana. Biblia inasema waliposikia wakaghadhibika. Mstari wa 9, basi sisi tulimuomba Mungu dua, tukaweka na walinzi mchana na usiku kwa sababu yao. Walinzi hao waliwekwa kuwadhibiti walioghadhibika. Kwa baba mama, linda hatima yako, linda biashara yako, linda familia yako, linda watoto wako, linda ndoa yako, linda mme wako. Kulinda ni kulinda, uhitaji mambo ya kiroho kwamba unatuma malaika. Hawa kutuma malaika. Biashara zinalindwa, miradi inalindwa. Sio unasema namwachia Bwana kwa sababu umeandika Mungu ni Ebeneza. Ebeneza moyoni. Usiache biashara kama shamba la bibi. Watu wanapiga, wewe umelala. Nehemia aliweka walinzi kwa sababu kuna watu wanachuki. Ukija unalia hapo unaambia mume wako amechukuliwa, na kwambia ulikuwa wapi? Mchungaji, naomba maombi. Mimi siombi, tunaanza kujadili. Maana Biblia inasema nitatenda jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa mume wako anakwenda hajarudi, wewe haleluya. Niko night, haleluya. Niko si kwenye vikao, haleluya. Kachungulie vikao kweli. Mtoto wako kachelewa kurudi, muulize ulikuwa wapi? Kwa akikwambia mama usinifatefate, mle bakora. Biblia inasema upumbavu unaondolewa kwa fimbo. Lakini wewe ulizi. Malaika wa Bwana anamlinda mtoto. Wapi? Kaja kwenye ibada, yupo ndani humo, yuko Sunday school. Siku moja baba yangu alinipa sadaka mwaka 80. Ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka. Nilipoitia kwenye bahasha ikanijaribu, nikaifungua nikapeleka bahasha haina sadaka, ili nile pipi. Kumbe baba Bwana naye anahesabu sadaka kanisani. Jina kanipa sadaka yeye, kaandika jina yeye. Mimi sina habari. Kwenye kufungua yangu tupu. Usiniulize kulitokea nini. Kama nakumbuka leo kilichotokea kilinisaidia. Unanielewa? Fuatilia. Kwa usiwe kiroho mpaka unapitiliza. Mama anaenda kwaya, binti anaenda kwaya, hujui kama kuna kwaya, kama kuna mazoezi. Fika siku moja uangalie anavyokata step pale. Mimi mwanangu nimekukumbuka, nimekuja kuangalia ambavyo unacheza mazoezi. Kumbe wewe unaangalia huwa anafika au anaenda kwenye zoezi lingine. Tukaweka walinzi kwa ajili yao wapate kupinga shauri baya. Kwa ni lazima ulinde hatima yako, hatima ya mtoto wako, hatima ya ndoa yako, hatima ya biashara yako. Unaweka walinzi wa kuilinda. Mstari wa 15. Kisha ikawa adui zetu waliposikia kuwa tumekwisha kujua na kupata habari. Maadui zako wanatakiwa wajue kwamba unajua tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amebatilisha shauri lao. Ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu na kazi yake. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakashika mikuki na ngao kulinda. Linda sana leo, linda biashara yako ya leo ili kutengenezee kesho nzuri. Haya, andika la sita. Kumjua sana Mungu kutakusaidia kushinda kushindwa, kushinda kushindwa kwako, kwa sababu ya kweli zifuatazo. Kweli ya kwanza, sio kila wakati makusudi ya Mungu yatatimia kwako kiurahisi. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 20. Hapa tunamuona Yesu alipozaliwa kabeba kusudi la Mungu, lakini Herode anataka kumuua. Kwa Bwana akatuma malaika akamwambia, nenda kamwambie Yusuf kwamba akimbie na mtoto na mama yake waende Misri. Kwa Yesu amezaliwa kulibeba kusudi la Mungu, lakini njia ambayo kusudi la Mungu lipate kutimia sio rahisi. Ilibidi akimbilie Misri. Kumbuka Mariam amejifungua. Usafiri unaotumika ni punda. Kutoka Bethlehem kwenda mpaka Cairo Misri walitumia miezi 6. Kwa wale ambao mtabahatika kwenda Israel kupita Misri, tukishafika Cairo tunatumia mabasi na tunatumia siku 2 kufika Israeli, na ni lami. Kwa mkitoka saa 11 Cairo mnafika kwenye mpaka wa Israeli na Misri jioni. Kwa kutoka kwenye mpaka unaitwa Taba kwenda mpaka Bethlehem another day na kuna lami. Kwa Mariam na Yusufu na Yesu mtoto mchanga walitumia miezi 6 jangwani. Sio kila wakati makusudi ya Mungu uliyoyabeba yatatimia kwako kiurahisi. Kuna wakati utapita jangwani. Shinda kushindwa ili kusudi la Mungu litimie kwako. Wamefika Cairo wakakaa huko. Nyumba aliyokaa Yesu na Mariam na Yusufu mpaka leo ipo. Ndani yake kuna kisima cha maji walichokitumia mpaka leo kina maji. Limejengwa kanisa pale, linaitwa kanisa la Familia Takatifu. Nyumba walioishi ya udongo iko chini ya kanisa kule. Baada ya kukaa miaka 3 Herode akafa. Wakasafiri tena miezi 6 kurudi Israeli kwa punda. Kwa mwaka mzima walisafiri. Mwaka mzima walikuwa njiani, wamelibeba kusudi la Mungu. Mjue sana Mungu upate kuwa na amani. Lakini wewe na mimi tukikutana na vita kwenye lango la mafanikio unakimbia. Sio kila wakati ni wakati wako wa vita. Kuna wakati wa kukwepa vita. Usipigane vita ambayo Mungu hayumo. Sio kila kitu unakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapana. Vitu vingine kimbia, escape, toka eneo hilo. Mariam hakukemea, Yusufu hakukemea. Maelezo yanasema ondoka, wewe unang'ang'ania pale unafanya nini mpaka ufe? Kuna watu mnafahamu Mungu alishasema eneo hilo ondoka, lakini unakaa mru umeshikilia mlingoti utakudondokea. Yusufu ondoka. Kuna maeneo Mungu atakuondoa. Unampisha mwanaharamu kwanza. Mwanaharamu alipokufa Mungu akamwambia rudi, mwanaharamu kashakufa. Herode mwanaharamu. Kwa Herode alipokufa, na leo mwanaharamu atakapokufa utarudi kwenye eneo lako. Kuna maombi mengine mpaka mwanaharamu aondoke. Kwa Yesu asingefanya ukombozi akiwa mtoto mdogo, wakati ulikuwa bado. Kumbuka Mariam na Yusufu wao ilikuwa ni kulitunza kusudi la Mungu. Mtimiza kusudi alikuwa mchanga. Kwa kuna wakati lazima ulinde mtoto wako aliyebeba future yako ya familia, unamlinda kwa sababu ni mdogo. Usimpambanishe, hana uwezo wa kupambana. Hata Mariam kwenye harusi ya Kana ya Galilaya anamwambia Bwana Yesu fanya muujiza, akamwambia mama, muda wangu bado. Kwa Yesu alijua yeye ataanza kutenda miujiza akiwa na miaka 30. Mama anamkamata akiwa na miaka 12. Dogo alikataa. Akasema nina nini na wewe mama? Mama akamwambia bana kidogo wasaidie bwana. Akamwambia leteni mabarasi. Mabarasi ni mabeseni ya kutawazia. Kwa Israeli ilikuwa ni mitungi mikubwa inayotunzia maji. Kwa lugha ya leo ni kama pipa. Ilikuwa inatunzia maji ya kwenda wapi? Huko huko wanakoendaga. Akaambia yaleteni hayo, yaosheni. Wakaosha, wakaweka maji, akabadilisha maji kuwa divai njema, sio pombe. Kwa ukienda Israeli pale kwenye kanisa la Mtakatifu Bartolomayo kwenye Kana ya Galilaya utaikuta divai njema na divai iliyochachuka. Unachagua ya kunywa ipi? Kweli ya pili, mara nyingi ushindi wa kudumu huja baada ya kupitia hali ya kushindwa. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza hadi 25. Daudi na wenzake walipata ushindi wa kudumu baada ya kushindwa. Walipojitia nguvu wakaenda vitani, walishinda, wakapata ushindi wa kudumu. Kweli ya tatu, kuonekana kushindwa mara nyingi ndiyo mlango wa kufanya lisilowezekana lipate kuwezekana. Maana ushindi wa kweli umefichwa katika kushindwa kwako. Injili ya Luka 22 mstari wa 42 hadi 46, Yesu anaomba, anasema, Mungu naomba kikombe hiki kiniepuke. Maana yake nisibebe msalaba. Mungu hakujibu maombi ya Yesu, alimtia nguvu ili ashinde kushindwa. Mungu alimtia nguvu Yesu ili ashinde kushindwa, na aliposhinda kushindwa akabeba msalaba wa ukombozi. Kwa hiyo kuonekana kushindwa mara nyingi ndiyo mlango wa kufanya yasiyowezekana yapate kuwezekana. Kwa maana ushindi wa kweli umo katika hali ya kushindwa. Unauona mlima uko mbele, unapima kimo, unaona haya maji marefu. Kwa unahitaji Mungu akutie nguvu ili ushinde kushindwa, ili lisilowezekana lipate kuwezekana. Kweli ya nne, kushinda kushindwa kuna kuweka kwenye kiini cha mapenzi ya Mungu. Kushinda kushindwa kuna kuweka kwenye kiini cha mapenzi ya Mungu kwako. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5 na mstari wa 10 hadi wa 17. Ayubu anasema, Mungu nilikuwa nimekusikia kwa masikio, lakini sasa nakuona kwa macho. Biblia inasema baada ya Ayubu kushinda kushindwa, Mungu aligeuza uteka wake akambariki kuliko mwanzo. Kwa hili Ayubu apate kubarikiwa, ilibidi kwanza ashinde kushindwa ndipo ashinde. Shinda kushindwa ili lisilowezekana ipate kuwezekana. Ninapohitimisha hoja hii, kuna mambo na kukumbusha. Wakati mwaka huu unaanza, tulipokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana alisema toka Luka 12 mstari wa 32 hadi wa 34, akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Na akasema msiogope kundi dogo, maana mimi Mungu nakwenda kuwapa ufalme. Akatupa na andiko la Ayubu 41:11 linasema, ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Ndani ya hayo maandiko tukawiwa sana na tukaelekezwa sana, mwaka huu tutoe sadaka ya kutupeleka ngazi ya kifalme. Niliandika somo jana vizuri, lakini ilipofika saa 9 usiku leo, Mungu akaniambia hilo somo libadili. Kwa nikaamka nikaanza kuandika saa 9. Kwa Bwana akaniambia andika hivi, shinda kushindwa. Shinda kushindwa. Kwa wafundishe watu hawa washinde kwanza kushindwa, ndipo wataniona ndani ya mwaka huu. Kwa akasema kuna watu wanapishana naye kwa sababu hawajakubali kushinda. Nikamwambia Mungu ni nini? Nikasisitizwa nikusisitizie umuhimu wa kutoa sadaka ya kifalme. Mjue sana Mungu, ndipo mema yatakapokujia. Sadaka ya kifalme unapoitoa mbele za Mungu inakufungulia mlango wa kutoka kwenye uchumi wa kufa kufa na kuzaa mapoza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22 utaukuta uchumi wa kufa kufa uko hapo. Watu wa Yeriko wanalia, wanaenda kwa mtu wa Mungu awaombee ardhi yao, uchumi wao ni wa kufa kufa, wako na hali mbaya. Kwa baba, mama na sisi tena, unapotoa sadaka ya kifalme inakuondolea mfumo wa uchumi wa kufa kufa, unapewa uchumi wa kifalme. Faida ya pili, sadaka ya kifalme itakufungulia mlango wa kutoka Kwenye uchumi wa nile nini na nivae nini. Kuna watu hapa mnaishi maisha ya nile nini na nivae nini, basi na wenyewe ni uchumi. Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 31, Yesu anasema msisumbuke na nile nini na nivae nini. Kauzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Sadaka ile mtakapoiweka ndiye inayowaondoa kwenye uchumi wa nile nini na nivae nini. Mlango wa kutoka lazima kwanza umjue sana Mungu, uondoke kwenye uchumi wa nile nini nivae nini. Unaweka sadaka ya kifalme. Faida ya tatu, sadaka ya kifalme itakufungulia wewe utoke kwenye uchumi wa nile nikafe. Kuna watu wana uchumi wa nile nikafe. Ulicho nacho ni hicho hicho, kikiondoka umekufa. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16, mwanamke mjane mwenye kibaba cha unga na chupa ya mafuta anamwambia Nabii Elia, siwezi nikakupa mkate wa kifalme, siwezi nikakupa wewe chakula, nimebakiza kidogo, naomba niende nikajipikie mwenyewe na nimpikie mwanangu tule, halafu tukafe. Shinda kushindwa ili ushinde yaliyokushinda. Ile mama Elia akamwambia, mama nisikilize, nenda kaniandalie mimi mkate kwanza. Mimi kwanza, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Ile mama akashinda kule kusita, akaenda akaandaa mkate akamletea Elia. Elia alipoupokea akala, akamwambia mama, nenda kaandae wa kwako. Ile mama anapeleka mkono, unga upo, anaamina mafuta yapo. Miaka 3 na miezi 6, wakati wengine wanakula mavi ya njiwa, wanakula vichwa vya punda, yule mama alikula mkate miaka 3 na miezi 6 akiwa na Elia nyumbani mwake. Kwa mama akaondoka kwenye uchumi wa nile nikafe. Faida ya 4, sadaka ya kifalme ukiitoa itakufungulia mlango wa kutoka kwenye lango la uchumi tasa, uchumi usiozaa. Mwaka wa kwanza ni yule yule, mwaka wa pili yule yule, mwaka wa tatu yule yule, mwaka wa 10 rangi ni ile ile, haiwezekani. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 17, yule mama alipotoa chumba kimoja kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kukaa na kulala umo kwenye nyumba yake, Mungu alifungua tumbo la mwanamke asiyezaa akazaa kwenye uzee wake. Chanzo ni sadaka ya kifalme. Sadaka ya kifalme ukiitoa itakufungulia mlango wa kuepushwa na mdororo, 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 mdororo wa uchumi ndani ya nyakati unazopitia. Utasoma Wafalme wa Pili sura ya 8 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Kulikuwepo na mdororo wa uchumi katika nchi ya Israeli miaka 7. Mama huyu aliambiwa, ondoka, usikae eneo hili, usikae hapa kwa sababu unakuja mdororo wa uchumi. Yule mama alipoondoka, huku watu wakara vumbi, yeye akaenda kwenye nchi nyingine akara, kwa sababu Mungu aliongoza njia zake. Mjue sana Mungu upate kuwa na amani, ndipo mema yatakujia. Sadaka ya kifalme itakufungulia lango la nyakati mpya za kiuchumi. Utakuwa na uchumi wa kifalme. Mwanzo 8:16-22 utamuona mzee Nuhu alipotoka ndani ya safina, hakuanza kulima, hakuanza kufuga, alianza kutoa sadaka ya kifalme. Bwana akambarikia Nuhu. Utaisoma na Mwanzo 9:1, 7, 8. Sadaka ya kifalme itakupa uwezo wa kumiliki uchumi wa kifalme wa falme za dunia. Nawezekana mawazo yako wewe unawaza Tanzania, lakini nataka nikwambie Mungu anakwenda kukupa mataifa. Mwanzo 15:8-21. Ibrahim alimwambia Mungu, ninazeeka, sina kitu, sina urithi, sina chochote, Mungu nifanye nini? Bwana akamwambia Ibrahim, nipe sadaka ya kifalme. Zimeandikwa pale. Akamwambia niletee ndama wa miaka 3, akaleta. Niletee hiki, akaleta. Niletee hiki, akaleta. Alipokwisha kuvitoa, Mungu akampa falme 10. Kisha akamwambia, katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia. 9. Sadaka ya kifalme ukiitoa itakufungulia mlango wa kuzidishwa na kuongezeka kiuchumi. Utakuwa na uchumi wenye ongezeko mwaka kwa mwaka. Kile utakachokiwekeza kitazaa, akitafia kwenye udongo, akitafia kwenye secretion. Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi wa 24. Isaka akalima, akapanda mbegu, mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambarikia, akawa tajiri sana. Lakini alipoingia Gerari aliingia na njaa. Inawezekana na wewe una njaa, Mungu akuondolee uchumi njaa. Sadaka ya kifalme itakufungulia lango la kuwanyang'anya uchumi waliokunyang'anya uchumi. Ukiitoa sadaka yenyewe inapigana vita. Narudia, sadaka hii itapigana vita kwenye lango la mapato ambako watu walikuwa ukiweka wanakula, ukiweka wanakula. Toa sadaka uone kama watakukura. Vita vya kisadaka vinapiganwa kwa sadaka. Wenzako wameweka sadaka langoni, wewe unapeleka maneno. Mwanzo 31:9, Mungu amemnyang'anya baba yenu mali kanipa mimi. Yakobo alipoenda kwa Labani, alienda kunyang'anya. Alitoa sadaka pale Betheli, akamimina mafuta, sadaka ya kifalme. Ukishamjua Mungu sana na ukaitoa bila mizengwe, Mungu atakufungulia mlango wa kutoka kwenye uchumi wa kitumwa. Kwa kuna watu wengi tunatumwa tumwa tu mpaka unastaafu unatumwa. Yakobo alikaa kwa Labani miaka 20, lakini ilifika sehemu akasema umefika wakati. Alipotumika miaka 14, mwaka wa 15 Yakobo alitengeneza zizi ndani ya zizi. Akaenda kwa Labani, hakumuibia. Akamwambia, bosi, naomba usinipe chakula, usinipe hela, naomba niweke zizi. Ng'ombe wako, kondoo wako, mbuzi wako wakizaa wenye madoadoa na maraka maraka, uwe ndio mshahara wangu. Biblia inasema Labani akakubali. Mwaka wa 15 kufika mwaka wa 20, kumbuka amefanya kazi ya utumwa miaka 14, ameishia kuoa wanawake wawili na kuzaa watoto 10 na. Kwa anamwambia Labani, ni baba mkwe, anamwambia mzee, nina watoto rundo 12 sasa, sina kiwanja, sina nyumba, sina chochote. Naona imefika wakati na mimi nikaangalia mambo ya nyumbani mwangu. Mimi sipigishi kelele, nafundisha. Uchumi mtumwa usipoukataa utazeeka unatumwa. Kamuulize maskini Lazaro kule mbinguni. Tajiri alipomuona akamwambia Ibrahim, naomba mtume Lazaro aende akamwambie ndugu zangu. Yaani amezoea kumtuma duniani mpaka na mbinguni. Kamwambie Lazaro aende akamwambie ndugu zangu wasije wakaja huku niliko. Kutajiri aliona, alikuwa na confidence mpaka mbinguni ya kumtuma Lazaro. Kwa Lazaro amekufa akiwa maskini na mbinguni alionekana akiwa maskini. Kasome Biblia. Jiwekeeni akiba mbinguni. Sadaka zako zitakapokuwepo ndipo na wewe utakapokuwepo. Sadaka za Lazaro mbinguni hazikuwepo, ila umaskini wake ulikuwepo. Na kufikirisha. Luka 12, sio mimi, 33. Kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jiwekeeni akiba mbinguni. Tunapowekeza kwa Mungu tutang'aa, sadaka zetu zitafika tu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kornelio sadaka zake zilifika. Sadaka aliwapa watu, lakini Mungu anasema sadaka zako zimefika. Kwa kama sadaka za mtu zimefika, na yeye kafika. Sadaka zako zimefika. Kwa sadaka za mtu zikifika, na yeye kafika. Shinda kushindwa, ili lisilowezekana lipate kuwezekana. Kwa uchumi mtumwa unatesa kanisa, uchumi mtumwa unatesa familia. Lazima wawepo watu wa kutoka kwenye uchumi huo. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 36, Mungu aliwaambia kila familia, ondokeni kwenye utumwa, toeni sadaka ya kifalme. Pasaka ni sadaka ya kifalme. Walipoiweka sadaka mbele za Bwana, Mungu aliwatoa. Unapomaliza saa hii, tutakwenda kufanya maombi. Lakini maombi ya leo Ni maombi ya kubatilisha sadaka ulizolishwa kwenye chakula ama kwenye vinywaji. Maombi yetu ya leo tunayokwenda kuomba, inawezekana kabisa kabisa ulilishwa bila kujua, ulinyweshwa bila kujua, ama unalala unanyweshwa, unalishwa, ama hujui kama umelishwa. Kuna watu walipewa sadaka za miungu kupitia vyakula na vinywaji. Mtu anakualika kwenye chakula, mtu anakupa kinywaji, kumbe kakipigia manuizo. Kwa wale wote ambao tulilishwa, tulinyweshwa, leo ni siku yetu ya kufunguliwa. Tunafunguliwaje? Yohana sura ya 6 mstari wa 54 hadi 56. Naomba nikusomee. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake. Kwa leo tunakwenda kula, tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Wakati tunakula, wakati tunakunywa, mtu yoyote aliyefungwa kupitia vyakula, aliyefungwa kupitia vinywaji, aliyefungwa kupitia sadaka za manuizo kwenye vyakula, kwenye nyama, kwenye mapilau, kwenye manini, utakuwa unafunguliwa. Sasa wakati huu tutakwenda kugawa chakula, takupa mkate, takupa kikombe. Yesu alitwaa mkate akaumega, akawapa wafuasi wake, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Baba, mkate huu na ugeuza toka kuwa mkate kuwa mwili wa Yesu. Yoyote atakaye kwenda kushiriki kwa imani siku ya leo apokee uzima ndani mwake kupitia chakula hiki, kama wana wa Israeli walivyokula Pasaka kule Misri, ukawapitisha kwenye mlango wa kiuchumi, ukawapa fedha, ukawapa dhahabu, ukawapa mali, wakatoka kwenye uchumi wa kiutumwa. Baba, nainua kikombe hiki kilichobeba maji ya mzabibu. Bwana, ulibariki ukasema, hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Wako watu Mungu walishindwa, leo watashinda. Damu yako itanena mema. Ninapogeuza maji haya kuwa damu, kila anywaye na kila alaye apokee uzima. Baba, ibada hii naiweka wakfu sasa, kila lilokusudiwa likatimie. Amina. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa wanakwenda kushiriki kwa uwezo na nguvu zako Jehova. Nami nabatilisha roho za kufisha, nami nabatilisha roho za kuzaa kufa kufa. Vile walivyorishwa, vile walivyonyeshwa, leo navibatilisha kwa chakula na damu yako. Baba, ninapoachilia nguvu, uweza wako ukashuke, uweza wako ukashuke, nguvu yako ikatembee. Kila zuio lililowekwa ndani ya miili ya watu na kwenye maisha yao kupitia chakula hiki na kinywaji hiki, watu wakafunguliwe. Na vitakasa kwa damu yako, na vitakasa kwa neno lako, na vitakasa kwa nguvu yako. Kila alaye apokee uzima saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Hauraye mwili wangu, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Riakatakarama, riakatakarama, majoka yanaachia, uganga unaachia, mizimu inaachia. Walikupa nyama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nachomoa, nachomoa kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Ulilishwa ugali, ulipewa nyama. Leo naondoa nyama, nyama ya mganga. Walisema lizae mapooza, kwa jina la Yesu. Wewe inua mikono, iko nguvu inashuka. Rakatakaba, rakatakaba, rakatakaba. Wanataka ubebe kikapu, kikapu cha bibi. Leo napiga, leo napiga. Bibi alikupa ugali, naondoa ugali, bado napiga, bado na kuinywa damu yangu, anao uzima. Leo naachilia kila aliyeshiriki, operation inafanyika ndani ya matumbo, vimbe zinayeyuka, vimbe zinayeyuka, vimbe zinayeyuka. Walikuwekea uvimbe, anao uzima, anao uzima. Napindua kalenda uliolishwa, kalenda uliolishwa, kalenda ulionyweshwa. Walipanga tarehe, babu yako alikupa kahawa, alikupa kahawa, alikupa kahawa, wakasema mjukuu wangu ulipewa kipisi, kipisi cha bangi. Leo riakaba, leo rakaba. Siku ya kuolewa kwako, siku ya kuolewa kwako, siku ya kuolewa kwako. Waliinuizia, waliinuizia, walifanya uganga. Yaliyokufa ndani mwako anza kuyafufua. Mwambie Bwana, sitabaki kama nilivyo. Naona na ulipewa chakula na majiani, walikuwa wanataka akili yako wakasomee watoto wao. Ulipewa chakula, ulipewa chakula, hilo tumbo lako, tumbo la kila mwezi. Uraye mwili wangu, orabakasa. Huyu binti, huyu kijana walimroga, walikupa chakula, walikupa chakula pale kwenye mtaa, chakula cha mabibi. Hauraye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Anza kuomba, anza kuomba. Vyakula vya misiba leo vinaondoka, leo vinaondoka, leo vinaondoka, leo vinaondoka. Kemea leo chakula cha msiba ulipewa. Hauraye mwili wangu, piga hicho chakula. Usipoomba wafa. Piga kelele leo, ita, ita Yesu. Walikufunga kwa sadaka, kwa kafara, sadaka za vyakula. Leo nafungua nafsi yako, leo nafungua mwili wako. Hauraye mwili wangu, anao uzima ndani. Pokea uzima leo. Raka sairaba, raka sairaba. Hauraye mwili wangu, hauraye mwili wangu. Waliziba masikio ili usisikie. Omba sasa, inua mikono yako, omba sasa. Napambana waliokulisha, waliokunywesha, walikuroga kwenye hicho chakula, walikuroga kwenye hicho kinywaji, walikuroga kwenye huo mkate, walikuroga pale kijijini, walisonga ugali, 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 ugali. Napiga ugali wao, napiga chakula chao, chakula cha mkifo, chakula cha msiba leo kinaondoka. Hauraye mwili wangu, kataa hiyo hali, kataa kufungwa. Walikupa chakula, chakula cha wafu, walikupa chakula, chakula cha mizimu. Hauraye mwili wangu, hauraye mwili wangu. Lina vichomi, una kichomi, walikuwekea presha, ulipewa chakula cha presha, presha yao, tupa presha, tupa presha. Inua mikono, jiombee. Yesu yupo hapa, ita Yesu kwa ajili ya maisha yako. Orabakasakaraba riakatakaraba, ulichokula, inua mikono yako. Rabakasakarama koriasika.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.